Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Dylan pamoja na Hamisa Mobetto ambaye ni mama mzazi wa Dylan. Moja kati ya mwanaharakati wa mitandao ya kijamii amekuja akazungumzia hili ambalo lina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Hamisa Mobetto kufanya interview na Mange Kimambi na kudai ya kwamba kipindi wamefanya ile DNA ya kwanza kwa mkemia mkuu wa serikali. Mkemia mkuu wa serikali alimthibitishia Diamond Platnumz kwamba huyu ni mtoto wako kwa 99.9%. Bado Diamond Platnumz aliendelea kuwa na mashaka kwa sababu zake ambazo yeye anazifahamu. Sasa mwanaharakati huyu ameposti video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo. Lakini baada ya kuposti video hiyo alikuja akaibuka na haya hapa. Hata tulipoenda kupima DNA aliambiwa mtoto ni wa kwake 100%. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mpaka sasa huyu mtoto ameshatajwa kuwa na wababa watatu. Mara atajwe na Diamond Platnumz, Billnass pamoja na Jaguar. Yani Dylan ni mtoto ambaye ameshatajwa kwa mababa watatu tofauti tofauti ambaye ni Diamond Platnumz, Billnass na Jaguar. Akamalizia kwa kusema hivi, wewe ukimwangalia huyo mtoto unaona ni wa nani? Ni wa Diamond Platnumz kweli? Hebu muangalie tena vizuri. Yaani ukimtazama huyo mtoto, je, unamuona ni mtoto wa Diamond Platnumz kweli au ni wa hao wa baba wengine ambaye ni Billnass pamoja na Jaguar? Mwangalie kwa umakini mtoto huyo. Tuambie kwenye maoni hapo kwenye uwanja wa komenti, je, mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz kweli? Lakini mwanaharakati huyu baada ya kuposti na kuandika ujumbe huo, mashabiki mbalimbali walikuja wakaanza kuandika maoni yao kupitia ukurasa wake huu. Kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba hii video Hamisa alikuwa anajiona kapata, akaweka emoji za kucheka, kumbe kapatikana. Hii video Hamisa Mobetto alikuwa amejiona kabisa kapata, kumbe kapatikana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada ni muongo huyo, kwa hiyo mtoto sio Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaweza kuwa kweli ni mtoto wa Diamond Platnumz, ila Mungu aliona yale maumivu ya Zari. Mtu anamnafikia mwenzie, kumbe wanalala kitanda kimoja, na isitosha alikuwa mjamzito, mnafiki huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aende zake huko, mtoto ni wa Billnass. Akaweka emoji za kucheka, aende zake huko, mtoto huyu ni wa Bilinenga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huogopi, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio hoja mtoto afanane na baba, hata mama anafanana naye, na huyo mtoto anafanana na Diamond na Hamisa. Sio hoja mtoto kufanana na baba, hata anaweza kufanana na mama. Lakini mtoto huyu ambaye ni Dylan anaambiwa anafanana na Diamond Platnumz na Hamisa. Kwa hiyo mdau huyu anadai ya kwamba mtoto ni wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto kafanana na dada yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pua ni ya Diamond kabisa, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio ni wake, si unamuona kabisa, labda kwa sababu amefanana na mama yake. Ni kawaida, ina maana mama damu yake ni kali, ndo maana kafanana na mama. Mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz kabisa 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 kabisa. Ndio maana unaambiwa amefanana kinoma na Diamond Platnumz, amefanana kinoma na mama yake, lakini mtoto ni wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo damu ya mama ilikuwa ni kali kuliko ya baba. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba alikuwa inakusaidia nini? Akiwa inakusaidia nini? Lakini huyu hapa akasema mama copyright. Anafanana Billnass. Lakini huyu akasema mtoto ni wa Billnass. Siogopi nini, lakini wampumzishe huyo mtoto jamani. Baba wa mtoto anamjua, Anamjua mama, wampumzishe huyo mtoto. Mama wa mtoto unaambiwa anamjua, lakini huyu hapa mtoto birinenga kabisa mtupu. Lakini sasa mimi nitapima na nani wakati DNA ishatoka majibu? Atapima na nani mtoto huyo? DNA majibu yalishatoka. Hamisa anakuambia kwamba walivyopima ile DNA ya kwanza, kwa 100% tu tuseme mtoto huyo alikuwa ni wa Diamond Platnumz. Mtoto sio wa Diamond, muogope Mungu. Pia aliandika hivyo, mtoto sio wa Diamond Platnumz, muogope Mungu. Ulipoona mwenye mtoto pesa zimemuishia ukaanza kupachika pachika. Ulipoona mwenye mtoto pesa zimemuishia ukaanza kupachika pachika. Kazi kweli kweli. Jambo Hamisa ameliibua limeendelea kutrendi sana, limeendelea kuzungumziwa sana. Ni moja kati ya issue ambayo inazungumziwa kiujumla. Hebu naandika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.